Kwa vijana wa maeneo tofauti tofauti, nyinyi mtawasaidia kivipi kujiendeleza labda kiuchumi? Je, kutakuwa na mafunzo ama mnapatiana fursa mbalimbali kama ni elimu kuhakikisha ya kuwa pia wao wanajiendeleza, because at the end of the day the community cannot constantly depend on funds. Definitely.
Kusema la kweli, issue hiyo imekuja mara kwa mara, especially tulipokuwa na kikao na viongozi wa dini ya Kiislamu na taasisi mbalimbali, walituomba sana sana tuangazie eneo hilo la ambalo limekuwa donda sugu kwa jamii yetu. Kwa hiyo sisi kama Bamburi Cement tutakaa chini na wadau wetu ambao ni community, tuangalie tutaweza kusaidiana vipi kuangalia ya kuwa tumeweza kusaidia vijana katika maeneo haya. So kuna training, kuna internships, kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kufanya pamoja.
Amazing, amazing. Sasa ninasema unajua hivi karibuni bila shaka tumeweza kushuhudia kampuni nyingi za kigeni kuwekeza katika Kenya. Je, tungependa kujua ni vipi Amason Group inaweka mikakati yake kuendelea kufanikiwa katika soko hili?
Kwa vile tuliamua kuingia katika soko hili, inamaanisha kuwa tuna imani na tuna uwezo wa kuendelea kuendeleza biashara hii na nyinginezo nchini Kenya.
Hapo kwa nyinginezo, wakati ambapo ulikuwa unafanya ile introduction, I think I picked something like ulikuwa unazungumzia swala la gas, real estate.
Ndio. Yeah.
So is it something that is already happening in Kenya?
No, we've not yet started, and I cannot rule it out, but we are putting our house in order first, and then hayo mambo mengine yatafuata.
Mashallah.
Yes.
Labda pia kwako mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa 34 zimetoweka baada ya saa 3, iwapo labda uko na mchango wako ama una swali kwa Tawakal Rajab asubuhi ya leo ambaye ni mgeni wetu ndani ya studio kwenye kipindi cha Dau la Iqra, bila shaka unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu 0727 444454 au 0738648881. Bila shaka mpenzi msikilizaji, kumbuka unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo ni YouTube 95.0 IQRAFM, pia kwenye Facebook utatupata, kwa web radio pia for the online listeners, bila shaka mtatupata pale. Una swali kwa Tawakal Rajab asubuhi ya leo.
Haya, ni uwanja wako hivi sasa msikilizaji, nambari zikiwa wazi kabisa na kuna ujumbe ambao ulikuwa umewasili.